Neno letu leo linasema ipo nguvu ya kuinuka tena. Haijalishi umeanguka mara ngapi, maandiko yanasema mwenye haki wangu ataanguka mara 7 na kuinuka tena. Adui anapenda ubaki hapo hapo chini ulipoanguka, lakini Mungu anasema mkono wangu sio mfupi hata ukashindwa kukuokoa. Ni mpango wa Mungu kukuinua tena, na ipo nguvu ya kukuwezesha kuinuka tena. Inawezekana ni biashara yako imeanguka, umekosa nguvu ya kuanza tena au wa kuanzisha biashara nyingine. Inalo neno la kukutia nguvu kwamba ipo nguvu ya kukuinua tena, imeachiliwa kwa ajili yako. Rehema za Mungu zipo kwa ajili ya kukuinua katika dhambi ulioanguka. Sikiliza, huruma za Mungu zipo kwa ajili ya kukuinua tena na kukufariji. Mungu ameyaona machozi yako kwa ajili ya kilio ulichokuwa unakipeleka mbele zake. Inawezekana kwa sababu ndoa yako imevurugika, inawezekana kwa sababu uhusiano wako wa kifamilia umeharibika, inawezekana kwa sababu kazini umefukuzwa, inawezekana kwa sababu mazao yako mwaka huu mashamba yako hayajazaa chochote. Sikiliza, inawezekana umefiwa, umeondokewa na mtu muhimu sana, huoni dira, huoni maisha. Sikiliza, bado ipo nguvu ya kukuinua tena. Mungu hafurahii kicheko cha adui zako. Kwa hiyo anaagiza nguvu yake ili iweze kukuinua. Kaa tu, sema Mungu, ninapokea nguvu ya kuinuka tena. Mungu, ninapokea nguvu ya kutabasamu tena. Mungu, ninapokea nguvu kutoka kwako ya kunifanya kuwa mshindi tena. Ninajua nilianguka, lakini ninao uwezo wa kuinuka. Ninajua nilifeli, ninao uwezo wa kufaulu. Ninajua nilikata tamaa, lakini Mungu, wewe unanipa tumaini jipya. Inawezekana umechanganyikiwa kabisa, hakuna tena aliye karibu na wewe, hakuna anayekuona kama mtu wa maana, hakuna mtu anayesimama upande wako. Sikiliza, Mungu pekee ndio kimbilio la uhakika. Isaya 40:31 inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai. Haleluya! Ninao tumaini la kwamba hawa watu wanasema, neno linasema watapiga mbio. Watu gani? Wanaomtumaini Bwana, wanaomngojea Bwana, wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu, wala hawatazimia. Haleluya! Nguvu mpya ipo kwa ajili yako. Hautabakia chini, utainuka. Nguvu itakuinua juu, utapaa juu kama tai. Nguvu mpya itakuwezesha kupiga mbio. Hautachoka, hautazimia. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Ninajua msikilizaji wangu anapokea nguvu mpya ya kuinuliwa. Na wewe sema hivi, nategemea kuinuliwa tena kwa nguvu ya Mungu. Sitaendelea kubaki katika hali ya unyonge. Sitaendelea kubaki katika hali ya kudharauliwa. Sitaendelea kubaki katika hali ya kukata tamaa. Ninapaa juu kama tai. Ninapokea nguvu ya kuinuka. Ninapokea nguvu ya kuwa tofauti na jana. Haleluya. Basi farijika kwa maneno hayo, nami ninakuombea kwa Mungu ya kwamba ukainuke tena na kufanya yaliyo makuu katika jina la Yesu. Amen.